The future is now.
Mbosso ameingia kwenye idadi ya wasanii kutokea hapa Tanzania ambao wamefanikiwa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 huko YouTube. Unakumbuka kwamba msanii wa kwanza alikuwa ni Diamond, lakini akaja Harmonize and then Rayvanny, lakini kwa sasa Rayvanny namba imekuwa ni kubwa kidogo kwa sababu yeye anamzidi Harmonize. Na ukienda sasa hivi kwenye YouTube channel ya Harmonize utaona kwamba ana subscribers milioni 1.84 na Rayvanny akiwa na milioni 1.87, na Diamond Platnumz yeye anakaribia milioni 4, ana mpaka sasa ana subscribers milioni 3.87. Sasa kwa tafsiri hii ina maana anayeongoza ni Diamond, anafuata Rayvanny, watatu Harmonize, and finally mtu ambaye amefanikiwa kuingia nafasi ya 4 sasa ama kuungana na hawa ambao wamefikisha namba hii kubwa kabisa ya subscribers ni Mbosso Khan kutoka WCB, ambaye yeye naye pia ameweza kufikisha subscribers milioni 1 kwenye YouTube channel yake. Na kama unakumbuka YouTube channel yake ilifunguliwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2017, na mpaka sasa hivi ana jumla ya views ama total views tangu ameanza kuupload video zake ni milioni 189.23. And of course unafahamu amekuwa akifanya kazi nyingi sana ambazo zimeweza kufika mbali na kufanya vizuri zaidi. Kuna wimbo kama Hodari ambao una views milioni 27 na Dekezo una views milioni 19, lakini wimbo wa Jibebe ambao unakumbuka vile vile uliwekwa kwenye channel yake nao umefikisha views milioni 18. Na unafahamu hapa kwenye wimbo huu walioshiriki ni Diamond, Mbosso pamoja na Lavalava. Na kuna wimbo mwingine kama Tamu ambao umefikisha views milioni 19, ni Pepe umefikisha views milioni 13, Maajabu una milioni 9.3, Picha yake una milioni 7.1 pamoja na nyimbo zingine nyingi sana. Kwa mfano Tamba nayo ina miezi mitatu ikiwa na milioni 6.3, Watakubali una milioni 6.2, Sonona una milioni 6.2, Alele una milioni 5.5, pamoja na Shilingi ambao una views milioni 4.5. Na inaonekana kwamba channel yake itazidi kukimbia zaidi kwa kupata namba kubwa, kwa sababu kazi zake nyingi ambazo anazifanya zimekuwa zikipokelewa vizuri sana na mashabiki zake. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo pengine itafanya channel yake izidi kukua, kwa sababu anakuwa na content ambazo zinapendwa na kutazamwa zaidi, na hii inafanya kuvutia watazamaji ama watu wapya ambao pengine walikuwa hawajasubscribe kwenye channel yake kuendelea kusubscribe na mwisho siku kuikuza namba ama kuikuza channel yake. Anyway, hongera sana kwa Mbosso, na nafikiri kwamba ataweza kuomba ile tuzo ya YouTube ambayo huwa inatolewa kwa watumiaji ama channel ambazo zimefikisha subscribers kuanzia 100,000, milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo naamini kwa yeye naye pia anaweza akaomba hii, kwa sababu alishafika huko na sasa hivi amefika kwenye stage hii nyingine kubwa kabisa ya 1 million subscribers. Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.